Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
EAC na SADC za kutana nchini Tanzania kujadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Wafanyabiashara mkoani Ruvuma watoa rai kwa serikali kutunga sheria rafiki za ufanyaji biashara. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano wa pamoja wa wakuu wa nchi na serikali ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam leo, ambapo mkutano huo pamoja na mambo mengine umejadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Nancy Ibrahim anafafanua zaidi undani wa taarifa hiyo.
Mkutano huo umewakutanisha wakuu wa mataifa 9 wa nchi za jumuiya za EAC na SADC pamoja na wawakilishi wa nchi wanachama wa kanda hizo. Kimeongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Akizungumza katika mkutano huo, Rais Dr. Samia amesema akiwa kama mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, Tanzania inatekeleza kwa kina juhudi za kuhamasisha amani katika mataifa ya Afrika. Mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mbali na kuathiri watu wa taifa hilo, pia Afrika inaathirika. Hivyo amewataka kutumia jukwaa hilo kutafuta suluhu ya kudumu ili kuweza kunusuru maisha ya ndugu zetu ambao wanapitia kadhia ya kukosa amani kupitia mgogoro huo.
As a steadfast advocate for peace in Africa, Tanzania is deeply concerned about the persistent insecurity in Eastern DRC. The ongoing conflict not only destabilizes our brotherly nation, but also put serious dents on our consistent efforts to enhance regional integration.
Kwa upande wake, Rais wa Kenya William Ruto amesema wao kama viongozi wanao wajibu wa kuhakikisha wanaweka nguvu za pamoja kupeleka amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuokoa maisha ya watu wa sasa na hata baadaye.
Our presence here underscores our consensus that the time for action is now. The lives of millions depends on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind, empathy for the millions whose lives and livelihoods have been plunged into uncertainty, concerns for DRC's lost opportunity to accelerate its growth and development, and a steadfast commitment to peace and justice.
Hali inayoendelea DRC na ongezeko la wahamiaji wa nchi hiyo lina madhara makubwa kwa Afrika. Umoja wetu, mshikamano na ndugu vinatakiwa kufanikiwa. Tunatakiwa kushikamana kama tulivyopigania uhuru wa Afrika. Tuna jukumu la pamoja la kutatua changamoto za kiusalama tukizingatia tunu ya kanda yetu na mkataba wa Umoja wa Afrika, SADC na EAC.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema mfumo wa anwani za makazi unakwenda kulinda usalama, biashara, mtandao katika kukuza uchumi kupitia mfumo wa NAPA, huku akitoa maelekezo mbalimbali kwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhakikisha inakamilisha maandalizi ya sheria ya matumizi ya anwani za makazi. Mwandishi wetu Pendo Mangala kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Majaliwa ametoa maelekezo hayo hii leo jijini Dodoma wakati wa kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya wiki ya anwani za makazi ambayo yanafanyika mkoani humo.
Sheria hizi zitasaidia kuweka masharti ya kimsingi kabisa ya kutumia anwani za makazi katika kutoa na kupokea huduma, ili kila mmoja ajue kwamba haya matokeo yanatokana na ulinzi wa kisheria. Ya pili, kwa Wizara ya Mawasiliano na Habari tena, hakikisheni kwamba maadhimisho haya yanakuwa endelevu. Mmeanza mwaka huu, yasiishie mwaka huu, kwa sababu tumeona faida zake. Mlipokuwa mnafanya ziara kwenye mitaa kuelimisha watu, tumeona makundi mbalimbali yakikimbilia kuja kupata taarifa hizi.
Kwa hiyo jambo hili liwe endelevu. Kama mmefanya tarehe 4 ya mwezi wa pili, kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa pili ya mwaka huu, tunatarajia pia mwakani mwaka 2026 tarehe 6 mpaka 8 itakuwa ni siku ya wiki, kipindi cha wiki ya maadhimisho ya kidigitali.
Kwa upande wake, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa amesema kuwa wizara yake imeandaa mpango wa miaka miwili wa mfumo wa anwani za makazi.
Kisha waratibu na watendaji wote wapatao 21,487 wa mikoa na halmashauri zote Tanzania bara na Zanzibar wanapatiwa vishikwambi kwa ajili ya kuimarisha utekelezaji, uendelezaji na matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Waratibu hao ni waratibu 62 wa mikoa na 390 wa halmashauri, pia watendaji wa kata 3995, watendaji wa mitaa 4263 na watendaji wa vijiji 12318.
Naye naibu waziri ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Dr. Festo Dugange amesema kuwa kupitia mfumo huo umewarahisishia utoaji wa huduma za kijamii ikiwemo usambazaji wa madawa. Hivyo wao wataendelea kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano katika kuimarisha mfumo huo, huku naibu waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi wa Zanzibar Nabili Abdulatif Awadhi amesema kuwa zoezi la anwani za makazi Zanzibar limekamilika kwa 100% na watakaa kujipanga kuweka mpango mkakati kwa kusimamia na kuimarisha matumizi bora ya mfumo wa anwani za makazi.
Upande wa afya tuna utaratibu wa bohari kuu ya dawa kupeleka dawa moja kwa moja mpaka zahanati. Siku za nyuma kabla mpango huu ilikuwa ni ngumu magari ya MSD kutambua kituo cha afya A kiko sehemu gani au zahanati B iko sehemu gani, au wataalamu wakaguzi wa elimu kutoka ngazi ya wizara. Ilikuwa ni ngumu sana kufika kwenye shule zetu kwa ajili ya ukaguzi, lakini na kutoa huduma mbalimbali.
Tumekamilisha kuweka msingi wa mfumo wa anwani za makazi. Hatua hii inatupa nafasi ya kusonga mbele katika kutoa elimu na kuhamasisha matumizi na utekelezaji endelevu wa mfumo.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo ni tambua na tumia anwani za makazi kurahisisha utoaji na upokeaji wa taarifa.
Asante sana Pendo kwa taarifa hiyo. Baraza la Madiwani Halmashauri ya Mlele mkoani Katavi limepitisha kiasi cha shilingi bilioni 19 katika rasimu ya mapendekezo na mpango wa bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2025-2026, ikiwa ni fedha za makusanyo ya ndani na fedha kutoka serikali kuu ambazo zitatumika katika shughuli za utoaji huduma, utawala na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Neema Huseni ana taarifa zaidi.
Akizungumza wakati akifunga kikao cha baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya Mlele Sudi Mbogo amesema kuna majengo ambayo yametengewa bajeti lakini utekelezaji wake hauendi vizuri, huku mmoja kati ya madiwani walioshiriki kikao hicho akiomba majengo ambayo miundombinu yake imechakaa yatengewe fedha kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho.
Bajeti yetu ina jumla ya Tanzania shilingi bilioni 19 na milioni 6. Niwashukuru sana. Niwaombe sana watendaji wetu, yako mambo ambayo wajumbe wameshauri. Leo tuko robo ya tatu ya mwaka wa fedha wa 2024 2025. Yako maeneo ambayo yametengewa bajeti lakini utekelezaji wake hauendi vizuri. Ushauri uliotolewa na wajumbe, twendeni tuuzingatie. Wale wote wanaohusika na bajeti hiyo ni wale wanaoboresha utekelezaji wa majukumu ya watendaji wa halmashauri. Kwa hiyo ikifika tukashindwa kutekeleza utaratibu wa bajeti kama jinsi ambavyo inatuongoza, tutakuwa hatujawatendea haki, na mwisho wa siku ushiriki wao katika majukumu yetu ya kuiletea maendeleo halmashauri unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo niwaombe sana tuhakikishe kwamba tunatekeleza hilo.
Iko miradi ambayo tayari tulishapokea fedha kwa ajili ya huduma za wananchi wetu, lakini iko miradi ambayo miundombinu imechakaa. Miundombinu imechakaa, tunahitaji kuboresha maeneo hayo ili yaweze kutoa huduma zilizo bora pia. Nina mifano miwili. Mfano namba moja ni Fedha nyingi iliyopelekwa katika kituo cha afya Ilunde ambako zilipelekwa zaidi ya bilioni 1.1. Lakini majengo yale yanatumika na huduma zinatolewa vizuri kabisa, hayana njia zinazounganisha majengo. Lakini mfano wa pili ni kituo cha afya Inyonga Mlimani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kituo cha afya cha muda mrefu, na hicho kituo kabla ya vituo vingine vyote vya afya ni kituo ambacho kimeendelea kuhudumia Inyonga, wananchi wa Inyonga kwa miaka mingi. Miundombinu yake imechakaa, nyumba za watumishi zimechakaa. Matokeo yake watumishi wanapopelekwa pale hawajisikii kufanya kazi kwa furaha, na mwisho wa siku na hata wagonjwa sasa wanaona ni bora akimbie kilomita nyingi kwenda Inyonga kituo cha afya au hospitali ya wilaya kuliko kwenda kituo kiliko jirani naye, kwa sababu miundombinu imechakaa.
Tunayo furaha sasa kwamba tuna uhakika bajeti imeshirikisha wadau wote, kamati zote. Kwa hiyo tunaamini kile ambacho kitaenda kuwasilishwa kule wizarani TAMISEMI na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kukitetea kwa ajili ya bajeti yetu ya mwaka ujao 2025 na 26 ni cha kwetu sote. Kwa hiyo niwaombe tu wataalamu wenzetu kama tulivyokubaliana kwenye vikao kwamba sasa haya ambayo yamekubalika na baraza tuyaingize kwenye ile mifumo yetu vizuri, tayari kwa kuanza kuchakatwa kwa ajili ya kuwasilishwa kwenye vikao vya wizara yetu ya TAMISEMI pamoja na kamati za bajeti pamoja na kamati ya Bunge.
Asante sana Neema Huseni kwa taarifa hiyo. Wafanyabiashara mkoani Ruvuma wameiomba serikali kupitia Wizara ya Fedha kuziangalia upya na kufanya marekebisho ya sheria za kodi zilizopo ili ziweze kuwa rafiki kwa wafanyabiashara na kuleta manufaa kwa pande zote. Kwa taarifa zaidi tuungane na Innocent Oromo kutoka mkoani Ruvuma.
Wito huu wa wafanyabiashara mkoani hapa kwa serikali umetolewa wakati wakichangia maoni katika kikao kilichoandaliwa na Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Kodi kilichowahusisha wafanyabiashara na wadau mbalimbali wa kodi mkoani hapa. Wamesema kwa sasa kumekuwa na ongezeko la taasisi za serikali zinazotoza tozo kiasi cha kuwa kero kwenye biashara zao, ambapo wameiomba serikali kuzifanyia marekebisho sheria za kodi zilizopo ili ziendane na mazingira ya biashara ya sasa na kuhakikisha kuwa zinasaidia kukuza uchumi na si kuzuia maendeleo ya biashara.
Serikali iwe na kapu moja. Mimi nikienda TRA au mathalan kama kutakuwa na chombo kingine zaidi ya hapo, basi nikishatoa kodi yangu, basi kila mtu aingize mkono humo. Leo hii unakutana na watu wa TRA, unamalizana nao kama alivyosema mzee, anakuja mtu wa OSHA, yani kama mimi kuja kwa mujibu wa sheria kifungu na mangapi na mangapi, anataka ulipe hiki. Akitoka hapo anakuja mtu wa zimamoto, na mimi nikuja kukusanya kodi ya zimamoto kwa mujibu wa sheria hii. Hii ni kero.
Ni lazima tukubaliane kwamba kodi ni sehemu ya mapato na sio kinyume chake. Tuko katika hatari kubwa kwa sababu kila wakati unakuta unanyofolewa kitu ambacho huna na huna pa kwenda. Sasa tunajiuliza sisi ni sehemu ya taifa hili au vipi?
Kule bungeni tuwe na mwakilishi wa wafanyabiashara ambaye atabeba kero zao. Sijaona hata mara moja wafanyabiashara tumekutana na wabunge wetu wamekuja katika vikao vyetu. Sasa hii inakuwa kwamba tunaongelea sisi wenyewe.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Kodi, Balozi Maimuna Tarishi, akizungumza katika kikao hicho, amesema lengo la Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kutaka kuwainua wafanyabiashara, ambapo ametoa wito kwa mamlaka za serikali za mitaa kuwashirikisha wafanyabiashara na wananchi pindi wanapotunga sheria mbalimbali za tozo ili kupunguza malalamiko.
Ni pale mamlaka za serikali za mitaa zinapokusudia kuandaa sheria ndogo. Iwe ni sheria ndogo kwa ajili ya masuala ya usafi, iwe ni sheria ndogo kwa ajili ya kuanzisha tozo fulani, iwe ni sheria ndogo kuanzisha ushuru na kadhalika. Wadau lazima washirikishwe. Lazima washirikishwe ili waweze kuelewa kwamba kuna kitu fulani tunatarajia kuja nacho. Sasa ukishiriki pale, basi mkitoka hata utekelezaji wake unakuwa mwepesi. Of course kuna maeneo mtakubaliana kutokukubaliana. Lakini watu watakuwa wanajua kuna kitu fulani tuliitwa, tumeshiriki na kitakuja na sisi tulichangia pale. Kwa hiyo hiyo itatusaidia. Sasa ikitolewa ile fursa, basi na sisi tuitumie kikamilifu katika kuchangia kwenye mswada unaohusika ili baadaye Uweze kuwa na sisi tumehusika katika kuuandaa.
Asante sana Innocent kwa taarifa hiyo. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Geita Charles Kazungu ameiagiza wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA kuelekeza nguvu katika ujenzi wa barabara kwenye kata ya Izumacheli iliyopo wilayani humo ili wananchi waweze kushiriki shughuli za kiuchumi bila vikwazo vyovyote. Taarifa zaidi na Joel Maduka kutoka Geita inafafanua.
Kazungu ametoa agizo hilo wakati wa kikao maalum cha kuidhinisha bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26, ambapo amesisitiza umuhimu wa TARURA kuhakikisha bajeti yao inajumuisha miradi ya ujenzi wa barabara kwa kata hiyo ambayo ni kisiwa.
Lakini Izumacheli muiangalie kwa jicho la pekee. Ni Watanzania wale tulienda tulipeleka greda kutengeneza kabarabara kamoja, kamewasaidia kweli. Nazo zilikuwa ni jitihada za mkuu wa wilaya. Sasa nyie mnaangalia tu kwamba hamwezi kuvuka ziwa kwenda Izumacheli kuangalia vipaumbele. Hebu fikeni. Toka imeundwa TARURA hamjawahi kutengeneza hata kipande kimoja Izumacheli.
Kwa upande wake, mhandisi wa TARURA wilaya ya Geita Jeli Mwakapambe amekiri kuwa kata hiyo ina uhitaji mkubwa wa miundombinu, lakini changamoto za mazingira zimekuwa kikwazo kwa utekelezaji wa miradi hiyo. Katibu tawala wa wilaya ya Geita Lucy Beda pia amesisitiza umuhimu wa kuboresha barabara za kata hiyo ili kuwezesha maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa wananchi wa eneo hilo.
Ni kweli hiyo kata ina uhitaji mkubwa sana, ila hatujaweza kuifikia mpaka sasa kutokana na changamoto za kimazingira jinsi yalivyo. Ila sisi kama TARURA tuna mpango wa kuanza na barabara kutokea hapo Nzera mpaka Gona. Haijaonekana kwenye mapendekezo haya mlionayo waheshimiwa madiwani, ila niwaibie tu siri, tuna mchakato ambao tumefanya kwa kiasi kikubwa sana, kama 90% sisi kama ofisi tumeshaukamilisha. Tupo kwenye hatua ya kupata idhini kutoka makao makuu kwetu. Siku za karibuni wiki iliyopita walikuja wataalamu kutoka huko kwa ajili ya kuipitia hiyo barabara. Tumeshaifanyia usanifu.
Wenzetu wa TARURA, watu wa Izumacheli, naomba muwatazame kwa jicho la tofauti, naomba muangalie kwa jicho la tofauti, wapeni kipaumbele kutokana na mazingira walionayo.
Aidha, diwani wa kata Izumacheli Cosmas Fideli na diwani wa kata ya Bukori Faraji Seifu wameelezea madhara yanayotokana na ukosefu wa barabara ikiwa ni pamoja na ucheleweshaji wa huduma muhimu na usafirishaji wa mazao ya wakulima.
Kukosekana kwa barabara katika maeneo ya Izumacheli kuna wasili sehemu kubwa sana. Kwanza, usafirishaji wa mizigo yao kutoka sehemu wanapoenda kuitengenezea kuifikisha sehemu ya kuisafirisha au majumbani kwao, hakuna miundombinu mizuri. Huwezi ukatumia guta, huwezi ukatumia baiskeli, njia hazijatengenezwa.
Na TARURA wamekubali kwa sababu Izumacheli ni kisiwani. Tatizo linalosumbua utengenezaji wa barabara Izumacheli ni namna ya kuvusha mitambo, japo wamekwisha kubali na barabara zitatengenezwa Izumacheli katika mpango maalum. Lengo ni kuhakikisha wananchi wote wanapatiwa huduma.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Charles Kazungu amesema kuwa bajeti iliyopitishwa kwa mwaka wa fedha 2025/26 jumla ya shilingi bilioni 110.48, ambapo upande wa halmashauri pekee umetengewa shilingi bilioni 93.53 kwa miradi mbalimbali ya maendeleo. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Madereva wa magari ya abiria maarufu kama daladala wa eneo la Simu 2000 pamoja na wafanyabiashara wa eneo hilo wamemwomba Rais Dr. Samia kuingilia kati suala la kukosekana kwa kituo cha daladala kwenye eneo hilo kufuatia kuanza kwa mchakato wa ujenzi wa karakana ya DART kwenye eneo hilo.
Taarifa zaidi na Mrisho Mapeyo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye mkutano uliokutanisha madereva na wafanyabiashara wa simu 2000, mwenyekiti wa madereva wa daladala wa simu 2000 Godfrey Fidelis Mapesa amesema kukosekana kwa kituo kwao ni changamoto kubwa, huku mwenyekiti wa wafanyabiashara wa simu 2000 akisisitiza kuwa bila kituo cha daladala biashara kwao ni ngumu.
Ombi letu kwa serikali itupatie stendi. Hatuwezi tukakaa barabarani, na tutapokaa barabarani hawa watu wa TANROADS wataanza kutusumbua, askari wataanza kutusumbua. Kinashindikanika nini kutupatia square mita hata 5,000 tu za kuweza kupaki magari yetu ili mradi uendelee na sisi tuendelee na shughuli. Sasa leo hii tunaambiwa kwamba sisi watu wa madaladala au watu wa usafirishaji hatuna stendi. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa serikali kuombea au kuomba watu wangu wa madaladala, mimi ndio mwenyekiti wao, lazima nipase sauti kwamba tupate hata square mita 5,000 ili tupate sehemu ya stendi.
Kamati ya pamoja ilipendekeza wafanyabiashara wapewe square mita 17,451. Ni kwa sababu tuliainisha mahitaji yote, tulikuja site tukaainisha mahitaji yote kwamba kuna biashara za aina gani zinahitaji ukubwa wa eneo gani, lakini pia hapa kuna stendi ambayo tunatamani iendelee kuwepo kwa sababu uwepo wa stendi ndio uhai wa soko. Kwa hiyo katika zile square mita 17,451 ambazo tulipendekeza kwenye kamati ya pamoja, kulikuwa na square mita 11,971 ambalo ni eneo la soko tu na zile components za wafanyabiashara, na square mita 5,500 zilipendekezwa iwe ni stendi ndogo. Ile stendi iliyokuwa kule juu ilikuwa na square mita 13,000 point something. Tukasema kwa sababu serikali imeamua kuwapa dati eneo waweke mradi wa mwendokasi wa karakana, sisi hatukatai mradi na hatupingi mradi. Tunataka mradi uwepo, lakini usiathiri uwepo wetu sisi na biashara zetu sisi na mzunguko wa hili eneo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha madereva Tanzania Hassan Dede aliposhiriki mkutano huo ameelekeza changamoto na kilio hicho kwa Rais Dr. Samia akiomba kusaidiwa.
Sisi kama wadau wa maendeleo na mimi kama kiongozi, Mheshimiwa Rais hili analipata, tuna imani na serikali yake atalisimamia kikamilifu hili. Madereva hawa wana kilio kikubwa cha kuhakikisha kwamba stendi yao inakwenda kuporwa na mtu ambaye ana msuli mkubwa, na sisi huyu hatuwezi kushindana naye. Kikubwa tunamwomba Mheshimiwa Rais alione hili kwa macho mawili. Madereva hawa wana shida, maisha yao, familia zao zinategemea hii stendi, lakini pia hata wafanyabiashara wadogo wadogo wanategemea stendi hii. Bila stendi wafanyabiashara hawa hawawezi kufanya biashara zao.
TVE Habari imezungumza na baadhi ya madereva wa eneo la simu 2000, Hamisi Mohamedi na mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Michael, wameeleza namna changamoto hiyo inavyoathiri pamoja na changamoto ya kukosa utaratibu wa mishahara kutoka kwa wamiliki wa magari.
Madereva hatuthaminiki, madereva tuna mchango mkubwa. 90% ya Watanzania wanaendeshwa na dereva, wanabebwa na madereva kwenda makazini. Wapiga kura Mama Samia wanabebwa na madereva. Sisi walalahoi tunavyoenda kazini tunapanda madaladala, tunabebwa na dereva. Lakini leo dereva hana kipato chochote. Dereva anapewa gari lenye thamani ya milioni 200 aendeshe, milioni 90 aendeshe, lakini hana mshahara wala posho, anafukuzwa kama kuku. Serikali ipo, wizara ipo, sisi dereva tunaendesha asubuhi saa 11 mpaka saa 5 usiku, hatuna mshahara wa shilingi 100.
Jambo la kwanza ni swala zima ambalo linasumbua kichwa na kuumiza watu wengi wafanyakazi wa daladala, ni swala la stendi iliyoko hapa mawasiliano. Na swala la stendi hili la mawasiliano limezua mgogoro mkubwa kati ya niaba ya wafanyabiashara wa masoko hapa na pamoja na wafanyakazi wa daladala maeneo haya. Sababu imefikia hatua mpaka hatua daladala zinapaki nje, stendi kufukuzwa na kuwekwa mbali na eneo la stendi. Na hii imetutia changamoto sana kama wafanyakazi wa daladala. Sababu sisi kama watu wa mawasiliano tunaoteseka sana. Iliwahi kuwekwa roka hapo kwa ajili ya kutokutoa ushuru wa manispaa, ambao ushuru unaitwa ushuru wa stendi. Na kipindi tulipofukuzwa katika eneo la stendi kuwa nje ya stendi, kikawaida kwamba pale inakuwa tunatoa ule ushuru kwa ajili ya nini? Ya stendi, kulipia ushuru wa stendi wa manispaa. Sasa unapotimua kutoa mita kwenye stendi, kutoka nje ya stendi, hamna stendi, mara kama ule ushuru unakuwa hamna. Lakini imefikia hatua tunatoa ushuru na hatuingii kwenye stendi.
Na nashindwa kuelewa ule ushuru mnalipia ushuru namna gani.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Katika kuadhimisha wiki ya mlipa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mara imetembelea na kutoa msaada katika shule ya misingi Mwisenge, shule aliyosoma baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mjini Musoma. Adam Kadutu na ripoti kutoka Mara.
Katika shule hii yenye historia ya aina yake na ya kipekee, kuna kituo cha watoto wenye mahitaji maalum, kituo kinachohudumiwa na serikali kwa 100%, lakini hili bado halizuii Wasamaria wema kufika na kuwajulia hali watoto hawa.
Na watoto hao wanakuwa wanatoka katika mazingira magumu, na inafika hatua wazazi wanawaleta hapa, naweza akaleta akaondoka baada ya hata miezi 6 asionekane. Kwa hiyo ni namna ya pekee bado wanaendelea kuhitaji vitu kama vifaa vya kuwasaidia hata kujistiri kwao. Na pia niendelee kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ya pekee inavyojitahidi, kwa sababu suala la chakula imeendelea kuliimarisha sana kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula.
Tunawashukuru sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Pia hata siku nyingine, hata kama mkiwa hamna kitu, mje kutusalimia na sisi tutafurahi sana.
Kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. Maneno haya yanausukuma uongozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Mara kuamua kuigusa jamii moja kwa moja.
Tunarudi huku kwenye jamii kwa sababu kazi kubwa ya mamlaka ya mapato ni kukusanya mapato ya serikali kuu, na mapato haya kazi yake ni kuja kusaidia au kuhudumia jamii ambayo ya Watanzania. Sasa hii ni sehemu ya jamii ambayo inanufaika na mapato haya ambayo sisi tunayakusanya. Mletu endelevu la kuhakikisha vijana wetu hawa pia wanakuwa katika mazingira mazuri, na tutaendelea kuja, na kama ulivyosema tumekuwa tukitoa sukari mara kwa mara kuhakikisha vijana wetu nao wanafurahia maisha yao katika mazingira ambayo mnawalea.
Na kama haitoshi, maafisa hawa wa TRA pia wakatembelea kituo cha kulelea wazee kilichopo hapa wilayani Butiama mkoani Mara na kuwashika mkono kwa kuwapatia sehemu ya mahitaji yao.
Mimi narudisha asante kwa niaba ya wenzangu. Kazi wazee ambayo amefanya ni kubwa.
Sisi kama vijana tumekuta kuna maendeleo makubwa yamefanyika ambayo nyinyi mlishiriki kuyafanya.
Safi. Safi.
Kwa hiyo lazima turudishe kwenu kama shukurani, kuhakikisha kwamba na nyinyi mnaendelea kujua kama TRA, lakini kama vijana wenu tunawakumbuka na tunawathamini sana. Kwa hiyo tumeangalia yale mahitaji ambayo mnayahitaji, mkasema mnahitaji vyandarua, mashuka, chakula.
Ndio. Ndio.
Asante sana Adam Kadutu kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.